What up, family? This is Konde Boy. I made this video urgently to tell you about my album. A couple times I've been telling you about my album. I made an album and all that. You understand? So yeah, man. So I'm not really, really sure that album is gonna come out this year. You understand? Like I've been trying to talk to my label, my management, and to see how we can push it to the next year. You understand? We all just needed to pray everything get back together. You understand? So God bless Tanzania, God bless Africa, God bless Nigeria, God bless South Sudan. You understand? Not even happy to see that video talking about us, Tanzania. So yeah, let's pray together, everything get back together so we can enjoy this part of the work. You understand? Yeah, man. And Mungu alaze mahali pema wote waliotangulia, all the angels we lost, you understand? Mungu alaze mahali pema, you understand?
Kila Mtanzania amechoka. Mahali imefikia saa hii, kila Mtanzania anapigania nchi yake. Na ndio maana mimi nikasisitiza na kuambia kuwa Watanzania tarehe 9 kila mtu atokee. Usije ukabaki kwa nyumba ukasema kuwa umeogopa ama vitisho za maaskari zimekutisha ukabaki kwa nyumba. Niliwaambia kuwa hii ni kupigania nchi, na mnaona kila mtu amekuwa ready, kila mtu amesema kuwa lazima tutapigania nchi. Kila ambacho kinanifanya nahuzunika mno, kinanifanya hata mimi nasema kuwa kweli, acha huyu mama Samia aende nyumbani, acha huyu Zakayo ashuke akaende nyumbani. Ni jinsi ambavyo naona Watanzania wanalia, jinsi ambavyo wale ambao walipoteza wapendwa wao wanaendelea kulia. Hebu ona huyu jamaa vile analia.
Mke wangu mmempiga bomu la nini mgongoni? Mke wangu mmempiga bomu la nini mgongoni? Mwanamke mpaka anazimia. Mngemuua mngesema kitu gani? Yuko kwenye kazi yake. Binti yangu mmempiga kwa sababu gani? Alikuwa kwenye maandamano? Mimi nauliza nye polisi, binti yangu mmempiga kwa sababu gani? Yaani askari kabisa aliyoenda mafunzo anadiriki kumpiga mtoto wangu na mti wa jembe kichwani na kifuani. Alivumiliki hili. I swear, alivumiliki hili. Narudia, alivumiliki hili polisi. Nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Mimi ni yatima. Sina baba wala mama, sina mdogo wangu wala dada yangu. Familia yangu ndio ndugu zangu. Nimeipata kwa machungu, naitunza kwa shida, halafu bado mnakuja kuniumizia familia yangu. It is enough. Hatuwezi kuwa wajinga kiasi hichi. Imefika muda wa kujifunga mabomu tufe na nyie. Imefikia kipindi wa kujifunga mabomu kama Iraki, tufe na nyie. Haliwezi kuvumilika.
Mwanaume analia, imagine, mwanaume kabisa analia, mwanaume anatoa machozi, mwanaume hey. Mi hata nawahurumia sana Watanzania. Imagine huyu ni mwanaume analia hivyo, na chenye analia ni analilia haki ya mwanawe na bibi yake ambao waliweza kuuliwa siku ya maandamano tarehe 29. Ashapoteza familia, hana lolote sasa hivi. Sasa ni yeye ang'ang'ane, na ndio maana niliwaambia hata kama wewe halikukukuta tarehe 29, miaka yote utaendelea kukaa hapo Tanzania, miaka yote utakuwa kwa hiyo nchi, hata kama utatoka, hiyo nchi ni nchi yako. Na ndio maana mi nawaambia kuwa kila Mtanzania ng'ang'aneni, Maana mkimwachilia huyu mama akalie hicho kiti wa Tanzania, ile kilio mtalia itakuwa ni kilio cha miaka yote. Ile kitu ambacho mtakiona kitakuwa ni kikali kuliko kile ambacho mnaona saa hii. Yale ambayo mtakayopitia yatakuwa ni machungu. Na imagine hiyo miaka yote mnapitia machungu mkingoja Samia Suluhu amalize uongozi wake. Ni ngumu sana. So kabla akalie hicho kiti kabisa, ni mng'ang'ane. Maana si nyinyi peke yenu, mnaona nchi zingine zinang'ang'ana pia zinawasaidia. Maana sisi wote tuliweza kuona kila ambacho Samia aliweza kufanya. Hakuna mtu hakuona na hakuna mtu aliyefurahikia chenye alisema. Mimi nawaambia ukweli, hata hao wenye mnaona wako hapo kwa hicho kiti, hao wenye wako na Mama Samia hapo pamoja, hata hao pia ni vile tu hawawezi toka wakaongea. Ni vile tu kuna chenye wana benefit, kuna chenye wanapata, kuna chenye wanatoa kwa mama. Ndio maana hawawezi toka wakasimama wakasema kuwa kusema ukweli hapa mahali tuko ni kubaya. Kusema ukweli hata sisi huyu mama hatumtaki. Ni kila Mtanzania saa hii analia, maana hakuna mtu wa kuona kile kilifanyika tarehe 29. Kila Mtanzania aliona, na sisi wote na kila mtu aliona kile ambacho Mama Samia alikifanya. Na ndio maana nawaambia kuwa tarehe 9 vile mmepanga ikuwe hivyo, kila Mtanzania atokee, mpiganie nchi, maana nyinyi ndio mtakayoipigania. Na vile Mange Kimambi anaendelea kuwaambia muyasikie. Nimeona wengine, kuna wale watu ambao wameanza kuingilia, ambao wanapotoza Watanzania. Kuna wale watu wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan wenye wameanza kupotoza Watanzania. Na nimeona wengine wakisema kuwa jeshi la polisi wameenda kuweka kikao, wapange jinsi ambavyo watakachokifanya tarehe 9. Acha wakae chini, acha wapange. Lakini hilo lisije likawa tishio kwa Watanzania. Wao acha wapange na nyinyi pangeni maandamano yenu ya amani na ya haki. Wao wakipanga chenye watapanga, hiyo siku mtaona chenye kitakuwa. Anyway, sisi acha tuendelee kuiombea Tanzania. Na niliwaomba nikawaambia kuwa tafadhali nifinyieni hii account subscribe hapo chini. Kwa hiyo jina subscribe, finya usubscribe. Maana niliwaambia mimi nitakuwa nawaletea habari zote za mashinani kila mahali kutoka Tanzania. Na tuendelee kuiombea taifa ya Tanzania. Maana yale ambayo wanapitia, vile tunaongea hivi, chenye Watanzania wanapitia si rahisi. Kila ambacho wanapitia ni kigumu. Yale mateso ambayo wanapitia ni mengi. Ni ile tu hawana hata uhuru wa kutokea. Mnaona wale wachache ambao wanatokea na wanaongea ni wale tu wachache wenye wamesema kuwa liwalo na liwe, wakaamua tu acha tutoke na tuongee kila ambacho mama atatufanyia afanye. Lakini wengi wao wamenyamaza, wengi wao wametulia, maana wakiongea ni kuuliwa, wakiongea ni kukamatwa, ni kupeleka pale gerezani, ni kuteswa, ni kufanyiwa maovu yote ambayo Samia anataka kuwafanyia. Na ndio maana tunaona kuwa Watanzania wametulia, wenye wanaongea ni wachache. Ndio maana tunaona Watanzania wamenyamaza, ni kuogopa. Maana ile siku utaonekana ukiongea, hata kama unaongea ukweli, wewe ndiye Samia anaenda na wewe. Na ndio maana nawaambia tuombeni Tanzania na Watanzania mng'ang'ane, msije mkaogopa. Samia Suluhu Hassan asije akawatishia mkaogopa na mkamwachilia akakalia kile kiti na familia yake, mtaumia miaka yote.